Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote Nte pamoja na familia yake Esma Platnumz na watu wengine pia. Hapa naona walikuwa wakifuturu. Mama Dangote Esma Platnumz hapo namsikia anasema Mama Dangote kaamua kujitenga mwenyewe kabisa apate chakula chake mwenyewe. Mtu mmoja hapa anasema kwamba Mama Dangote, huo sio Uislamu. Uislamu hautaki hivyo. Uislamu hautaki ujitenge na wenzako. Uislamu unataka tule wote kwa pamoja, tufungue wote kwa pamoja, ni sunna. Hata kwa Mwenyezi Mungu ni baraka. Unaona bwana. Kwa hiyo Mama Dangote yeye ajali wala nini, anapiga mwenyewe msosi. By the way, ni kitu kizuri ambacho sasa hivi wanakuwa wanakifanya, wanafuturu kwa pamoja, furaha kama yote. Wanafurahi japo juzi kati hapa iliweza kutokea maneno mbalimbali ambapo Esma no na Hamisa aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwamba bwana sawa, tunakuja kwako kwa ufuturu na nini, lakini unaturekodi sana, unatusnap sana, unaona bwana. Na watu wakasema kwamba hilo dongo ni kwa Esma Platnumz kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anaonekana ana wasnap sana watu ambao wanakuwa wanaenda kufuturu pale kwenye duka lake. Akasema kwamba lakini Esma Platnumz pia alikuja kumjibu Hamisa kwa kusema kwamba sawa, sijui na wasnap, lakini ndo tunakula vizuri. Okay, ni masuala tu ya hapa na pale. Kuna video hapa ambayo kaweza kuiposti, nadhani tuiangalie hapo.
Sema ndo kwanza kaka peke yake pembeni, akasema aka.
Uislamu upo hivyo, maana si Uislamu upo hivyo.
Josem. Josem kaka peke yake akasema. Josem kasema aka. Sema ndo kwanza kaka peke yake pembeni, akasema aka.
Uislamu upo hivyo, maana si Uislamu upo hivyo.
Josem. Josem kaka peke yake akasema. Josem kasema aka.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema mama kaona staki shida, nipeni chakula changu nile mwenyewe. Da, kwamba bwana mama kaona hataki shida, nipe chakula changu nile mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba kwani hawana nyumba? Yani hawa viumbe bwana wana drama balaa. Kwamba bwana hawana nyumba ya kwenda kuwa wanafutulia mpaka kila siku kufutulia dukani. Kwamba bwana hawa watu wana drama balaa. Lakini bado pia ni kwao pale, ni kwenye duka lao. Kwa hiyo manake wana uwezo wa kufanya chochote pasipo mtu yoyote kupanga au kuwapangia. Kwa hiyo hakuna cha kusema nini wala nini. Mwingine pia akaja akasema picha za kwenda na kutoka msikitini hazionekani, mnaonesha mnafuturu tu. Hilo nalo neno kama bwana, picha za kwenda na kutoka msikitini hawazioneshi na hazionekani. Wanaonesha kufuturu tu. Kwa maana yake aga wanafuturu tu, lakini kwenda msikitini ni kwa nadra sana. Kwenda msikitini ni mara moja moja sana, kwa sababu wangekuwa pia wanaenda msikitini, maana yake wangekuwa wanaonesha wanatoka msikitini wakiwa na furaha na nini, kutoka kupiga dua. Baada ya pale wanaingia zao dukani, wanaagiza menyu, wanakula. Hapo ndio ingelikuwa safi. So huyu hapa anajiuliza kwamba mbona kila siku tunaona tu picha no, wanaona tu, tunaonyeshwa tu kwamba watu wanafuturu, lakini zile picha za kwenda na kutoka msikitini mbona hatuzioni? Au video za kwenda na kutoka msikitini mbona hatuzioni? Yakaja akasema kwamba mama kama mama. Yakaja akasema hili duka kama halina mende sijui. Kwamba bwana duka la Esma Platnumz kama halina mende. Hapa anasema kwamba mimi sijui, kwa sababu kila siku wanafutulia pale. Kwa maana yake kila chakula kile kibaki ndo chanzo cha mende kuingia ndani na kuanza kuleta uchafu mle dukani. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba kama halina mende sijui. Mwingine pia akaja akasema pipeline kwenu ndo. Yeye akaja akasema kwamba ila bibi aga simuelewi kabisa, anacheka au analia. Yeye akaja akasema yani ana sura ngumu, akicheka au akitabasamu ni kama analia.
Kwa sababu kwamba aga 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 didula yuyu. Pia akaja akasema kwani miaka ni yenu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba acheni wivu wa kijinga, tafuteni pesa muishi maisha ya raha na mazuri. Mwingine pia akaja akasema ukifika eji kama Mama Dangote, hapo ndipo utauliza pia wajukuu zako, hivi nikichekaga naonekanaga kama nalia au? Kwa sababu kwamba mtihani kweli kweli kwa umri wake huo, stili anatumia mikono miwili kula. Akaja akasema kazi iendelee bi mkubwa. Kwa sababu kwamba mama kazidi kuzeeka mwe. Kwa sababu kwamba hivi huko ni kufunga au kufungulia kula vinono, maana hata bajeti ya chakula huwa inaongezeka badala ya kupungua. Kwa staili hii inawezekana kufunga mwaka mzima. So, watu bwana wana maneno maneno jamani, kwamba bwana hivi wakina Mama Dangote wago wanafunga lakini wakija kufungulia wanafungulia kwa kutumia vitu vinono kweli kweli. Kwa hata bajeti ya kula inaongezeka badala ya kupungua, kwamba bwana katika siku ya mfungo, katika kipindi cha mfungo bajeti ya chakula inakuwa ni kingi. Yakaja akasema kwamba hiyo machapati mbona zimekaa ngumu hivyo? Yakaja akasema kwa kweli anadhalilisha mpaka huyu, kwamba kwa kweli anawadhalilisha mpaka huyu mdada akasema mpaka awarekodi kwa kuwa kawanunulia. Okay. Yakaja akasema kwamba kukatakata kama mtoto unasema anakula vizuri na uso wake wa kulia, amwambie mtoto wake aache roho mbaya alafu afunge vizuri. Sijui ana maana gani huyu, ameandika vichambo lakini vichambo vyake hata havieleweki. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona kama kavimba sura. Mwingine pia akaja akasema mnafiki tu huyu, kwa sababu kwamba siwezi kueleza jinsi ambavyo okay, matangazo, kwa sababu kwamba hawapiki kazi kununua tu. Mwingine pia akaja akasema mama yetu ameokota hadi chapati ya chini, nikajua ataitupa, he, ameila bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuokota huko kwia. Mwingine pia akaja akasema nice family and nice vibe. Tuangalie jamani hapo pia video mbalimbali ambazo wamekuwa kila mara wakiziposti, kina Mama Dangote wakiwa wanapata chakula cha pamoja wao, kina Zuchu, kina Esma, Masha Love na watu wengine pia.
Yaani nikisikia
We Asma, acha makelele, una kesi kubwa tu. Nyie bosi wangu Zula niko naye, ameniambia tu Masha, nataka uzidi kupasuka.
kesi hivi.
Sasa mimi ni nani mkatalie bosi? Wewe ungeweza, unaweza kumkatalia Zuchu? Unaweza. Na hapa ndo niko naye nakwambia ulojo, ila tu alaala yeye ametoka mashavu. Asma
Sasa hapa Zuchu kapika yeye, amepika biaisha. Biaisha.
hamna.
Ah, huyu anapenda kula jamani.
Hata sipendi sana.
Rukia. Wewe mbona ulie au unafanya diet?
Huyu mwanamke atakuwa amenenepa.
Vishavu vishatokeza.
Ndio kwanza hapa alipo mashavu pale pale. Rukia, ongea na ndugu yako. Tunamtaka Zuchu wetu, hatumtaki Zuhura.
Dazuu, karibu na mboga Dazuu. Nakuja kwa kasi.
Chukua kikombe Masha. Haya, nani kakosa kikombe?
Jamani, hasa mama ni maandazi yeye hata kama unanipenda kweli. Kanipa petizo nini mimi nakula sana.
Sasa sibonge, eh? Nivifungue vyote au unaonaje?
Hasa mimi nimekwambia nataka nikimaliza kufunga.
Wewe nakupeleka kwenye urojo baadaye.
Bosi wangu kasema naenda huko kula.
Yaani nikisikia
We Asma, acha makelele. Una kesi kubwa tu. Nyie bosi wangu Zula niko naye.
kesi hivi.
Ameniambia tu Masha, nataka uzidi kupasuka. Sasa mimi ni nani mkatalie bosi? Wewe ungeweza. Unaweza kumkatalia Zuchu? Unaweza. Na hapa ndo niko naye nakwambia ulojo, ila tu alaala yeye ametoka mashavu. Asma
Sasa hapa Zuchu kapika yeye, amepika biaisha. Biaisha.
hamna.
Ah, huyu anapenda kula jamani.
Hata sipendi sana.
Rukia. Wewe mbona ulie au unafanya diet?
Huyu mwanamke atakuwa amenenepa.
Vishavu vishatokeza.
Ndio kwanza hapa alipo mashavu pale pale. Rukia, ongea na ndugu yako. Tunamtaka Zuchu wetu, hatumtaki Zuhura.
Dazuu, karibu na mboga Dazuu. Nakuja kwa kasi.
Chukua kikombe Masha. Haya, nani kakosa kikombe?
Jamani, hasa mama ni maandazi yeye hata kama unanipenda kweli. Kanipa petizo nini mimi nakula sana.
Sasa sibonge, eh?
Nivifungue vyote au unaonaje?
Hasa mimi nimekwambia nataka nikimaliza kufua.